Ujenzi huu ambao unaendelea, ambao rais wetu ameelekeza, lengo lake ni moja tu, ni kuhakikisha Zanzibar tunaingia shifti moja Zanzibar nzima, skuli zote za msingi na maandalizi. Mkandarasi, tukuombe kama ambavyo umesema, mradi huu ndugu wananchi ni mwaka mmoja, ambapo anatakikana February ndo atukabidhi mradi huu, lakini tumuombe sisi kama client, kama beneficiary, kwa sababu ya umuhimu wa kuyaenzi mapinduzi yetu, ajitahidi basi inapofika January mradi huu tuukabidhi na tuufungue katika sherehe za mapinduzi. Utakuwa umetutendea haki mkandarasi, na sina shaka na uwezo wako. Kama jina lako lilivyo faster, basi hapa uwe fastest. Baada ya faster hapa uwe fastest, ili ufanye kazi kabla ya muda ambao tumekubaliana kimkataba. Mshauri elekezi, tunakuomba utusimamie ujenzi huu kama ambavyo umesema ni tofauti na ujenzi mwingine, utusimamie umalizike kwa muda, kwa kiwango, value of money ionekane. Na sisi kama client tumekukabidhi jukumu hili kwa niaba, utulinde maslahi mapana.
Na mimi natoa ahadi hii na nimwahidi Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mwinyi kwamba nitafanya kile ambacho kitamheshimisha kwa eneo hili la jengo la Mikunguni.
Kuwa na madarasa 16. Mtashangaa mahali tulikotoka, historia imetuonyesha 38. Kwa nini hapa iwe 16? Eneo kubwa limetawaliwa na teknolojia, kwa sababu tunajua hapa sekondari si sekondari ya kawaida, bali ni sekondari inayokwenda kunoa vichwa, kutuletea watu wabobevu.
Na nilipoambia leo tunakuja kukabidhiwa mkandarasi kwa ajili ya kujenga shule, wakasema tunakuja sisi wenyewe tuje tushuhudie. Nafikiri Mheshimiwa Waziri wa Elimu ameshaeleza, na hayo aliyosema Mheshimiwa Waziri wa Elimu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais.